Nimepata fursa ya kukutana na mzazi ambaye mtoto wake amefanyiwa maombi leo hii kwa ajili ya kuanza na mtihani yao ya darasa la nne. Habari mzazi, unaitwa nani na ni mzazi wa nani?
Mimi naitwa Hansley Msumba Mpalaza, ni mzazi wa Rebecca Hansley.
Kwanza salama na niseme tu marahaba kwa sababu ni mdogo kwangu, lakini mimi naitwa Priska Isike, mtoto wangu anaitwa Noel na amefanikiwa kuweza kuhudhuria katika maombi ya leo. Sio kazi ndogo, yaani sio sisi tunataka, sisi tunapanga, kimhitimishaji ni Mungu sana. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa kitendo ambacho kimeendelea kama mzazi, na ninaendelea kuwatia moyo hata wengine wasione kuwa ni jambo dogo wakalipuuza, ni jambo kubwa katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Asante.
Kwanza nachomshauri ashike vile vitu ambavyo amefundishwa darasani, lakini vile vile unajua kwenye mtihani mtu anakuwa na hofu, kwa hiyo kuondoa ile hofu vile ni kujiamini. Kwa hiyo akishika hivyo, najua mtihani ile anayofanya kila siku ambayo tunaona matokeo yake yanakuwa mazuri. Kwa hiyo kwa mitihani achukulie kama mitihani mingine.
Lakini pia wewe kama mzazi unamshauri nini mtoto wako ambao leo hii amepata nafasi ya kufanya maombi ili kufanya vizuri katika mitihani yake ya taifa?
Nachomshauri, safari ndio kwanza bado, yaani ndio kwanza. Kwa hiyo asije akafikiri kuwa amefika. Tunapata hata wainjilisti wachache ambao wamesema ndio mwanzo wa safari, na hata ukifika usiseme kuwa umefika, kwa sababu huwezi kujua kesho yako. Kwa hiyo akaendelee kuwa mtoto mtulivu, mwelevu, msikivu, mwenye kufundishika. Unajua mtu asiyofundishika hata kama ni mtu mzima ni sana kazi bure, lakini kwa yule ambaye anafundishika kwa kweli anakuwa ana muendelezo ambao ni hai, ambao haufi, si ndio eh? Mm-hmm. Kwa mimi sana namtakia kila laheri katika mitihani ambayo inaendelea, lakini kwa maandalizi ya vidato vingine vinavyokuja, kwa sababu ni kwa manufaa ya maisha yake pia. Yeah.
Asante sana, nashukuru.